Mzito, na anasema, na mimi ni mzee, nimetembea tembea huko, nimezungumza na viongozi wengi sana, wanaanza kama kuwa wakata tamaa. Na ukisikiliza haya yaliyokuwa nasemwa hapa, watu wetu bado wana nafasi kubwa sana ya kulalamika. Hawaonyeshi kama kazi ya siasa na kazi ya kusomesha imefanyika ya kutosha kutusaidia kuelewa nini maana ya mataifa yetu, nini maana ya historia yetu na nini maana ya maendeleo. Kuna haki zetu za siasa, lakini yote tuliyosema hapa ni ya siasa, yatusaidie kujiletea maendeleo. Tupate shule, maji, majengo, tutime madawa, tufanye research, tulime vizuri, tufuge, tutumie ardhi yetu vizuri zaidi, tuvue samaki, tule vizuri, na vingine vibaki tuuze nchi nje ya nchi tukiwa tumezisindika katika viwanda vyetu. Maneno yote haya yasipotufikisha katika hayo yatakuwa hayana maana, kwa sababu ndio wananchi wetu wanatazamia kutokana na mazungumzo haya. Tusije tukasahau tulikuwa hapa tunajizungumza. Wakati mwingine inaonekana kama tunazungumza mtu mwingine, tulikuwa tunajizungumza. Tukikumbuka hilo tunapotoka hapa, then tunaweza kuchanganya na wenzetu huko kwamba tulikuwa na session ya siku mbili ya kujizungumza, na katika kujizungumza na wewe yanakuhusu hivi na hivi na hivi. Tusisahau tuko hapa kuhudumia wananchi wetu, na imani yetu na kwamba sisi wote ni watu, ni sawa katika utu wetu, wote tunastahili haki sawa, na wote tunastahili kupata fursa sawa za kupata elimu na afya na mambo mengine, ili tujileteee maendeleo na tuishi kwa furaha. Na mwafaka huo uliotengenezwa hapa, lengo lake ni hilo. Ni safari imeanza. Tunayasema tuwaseme kwa kuelewa jitihada zao, hata kama hawajakamilisha, ni sisi ambao hatujakamilisha, basi tuchangie, tutumie kile kilichopo, tuchangie tupate kitu bora zaidi. Asanteni sana. Nadhani tuna ruhusa ya kuondoka.
Naam, asante sana kabisa mzee wetu Joseph Butiku. Makofi kwa wingi kabisa kwa Ezekiel Kamwaga na mzee Butiku kwa
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.